Ya habari. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA imewataka wafanyabiashara kutumia fursa ya maonyesho ya wajasiriamali yanayofanyika jijini Mbeya kutoa taarifa za bidhaa zao ili zikaguliwe na kusajiliwa na mamlaka hiyo na hivyo kuwawezesha kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi. Tupate taarifa zaidi.
Rodney Arananga ni meneja wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Amesema haya wakati akizungumza na Channel 10 kwenye viwanja vya Garden City jijini Mbeya yanapofanyika maonyesho haya, akidai mamlaka hiyo ni rafiki wa mfanyabiashara na kwamba wamekuwa wakiwasaidia wafanyabiashara kwa kuwawezesha kisemina na baadhi yao wakiwa wamekidhi vigezo na sasa wamefanikiwa na kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi.
Kwenye suala la usajili wa bidhaa tuna baadhi ya vigezo ambavyo tunavichunguza kutokana na aina yake ya bidhaa. Kwa hiyo akija tunamwangalizia na wala sio gharama kubwa ambazo anaweza akashindwa kulipa. Kwa mfano tu tuna wajasiriamali ambao baada ya kuwafanyia mafunzo tukishirikiana na SIDO wamekuwa wakitekeleza yale maagizo ya sheria na mpaka wengine mpaka sasa wamesajili na bidhaa zao na zinaweza zikauzwa ndani ya nchi na wanaweza kupeleka hata nchi za nje.
Nimeweza kufanikiwa kwenye hii biashara yangu kwa sababu sikutaka kuacha kuirasimisha, na kitu nilichokifanya niliweza kwenda kuripoti TFDA kwa sababu ninadili na bidhaa ambazo zinatumika na mwanadamu. Kikubwa ninachotaka kukisema ya kwamba wasiogope bidhaa zao kuvuka nje ya mipaka.
Na watu wengi hiyo kasumba wamekuwa nayo kwamba cha kutoka nje ni bora zaidi. Tunashauri watu wapende kutumia bidhaa za ndani badala ya kutumia bidhaa za kutoka nje.
Lakini pia mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF ukawataka wafanyabiashara kujiunga na mfuko huo ili waweze kunufaika na mafao ya muda mrefu na mfupi.
Wengi wa wajasiriamali hawajajiunga katika mifuko hii rasmi. Kwa hiyo tunatoa elimu ili kwamba waone faida ya kujiunga katika mifuko ya NSSF ambapo wataweza kupata mafao mengi na bora kabisa, na katika hilo kwa mfano wataweza kufaidika na mafao ambayo ya muda mrefu, kwa mfano matibabu. Na hapa ambapo wataweza kufaidika matibabu ni wao wenyewe pamoja na wake zao pamoja na familia zao kwa ujumla, ambapo anatakiwa matibiwe mtoto asizidi umri wa miaka 18 au miaka 21 kama anasoma.
Maonesho haya yanashirikisha wajasiriamali kutoka mataifa ya Tanzania, Kenya na Uganda na yanafanyika katika viwanja vya Garden City jijini Mbeya. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.